Watu wamechanganyikiwa na Marion Naipei, wanasema ni kama alikataliwa na James Opande kwa sababu ya makeup. Wanasema hizi picha zenye zilichukuliwa na James Opande ni tofauti sana na hizi zenye Kanyari amechukua jana Sunday. Wanasema hii picha za Opande ni kama simu ya Opande ilikuwa ya high quality na ya Kanyari ikakuja kuharibu, kwa sababu alisema ako 22, lakini ukiangalia picha za Kanyari anakaa mumama. Kama hapa huyu anasema, is the lady who got saved at Kanyari's church the same as Miss Opande? Are we back to 310 makeup? Ama kamera ya Opande ilikuwa quality? Na ukiangalia hapa comments vile Wakenya wanareactia hizi picha, ni kweli Opande ni kama alichanganyikiwa na online versus face to face, na ndio maana uliona James Opande akikataa after kumeet Marion Naipei kwa sababu they look differently. So allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya wanasema nini. Kuna huyu anasema, ai, they look like two different women. Haya, this is why Opande got mad. Don't buy online. Hata mimi nashangaa, doesn't seem like the same person. Haya. These are two different women. One looks older. She also has discolored teeth. The color of their eyes are different too. Guys, ndio maana nawaambianga wanaume wetu, tamaa iliua fisi na tamaa isikuue. Hizi makeup zinachanganya mtu, my friend. Haya, why Kanyari with urban games? Makeup plus different cameras and phone settings. She looks more drunk in church than she was in the club. Asking the same question. Aye, not the same person. Not the same person. I also noticed there is a difference. She's the one for those who are asking about it. Online DCI, we never fail. Kanyari has performed a miracle. Same, same person. Camera. I don't want to see those pictures. The devil is a female. Her Singapore is shaved. She doesn't look like she's 22 years old. Huyu wa Kanyari amenona na siku 3. Hawa ni watu wawili tofauti kweli. Makeup ilikuja kusaidia. Ni yeye. Simu ya Opande was iPhone. Hii ya Kanyari ni Tecno. My dear, hautawahi kuwa same again. Just get out of social media na story yako itaenda na maji. Jenerali umefly ukuje unitese. Huyu ni mumama, not 23 years as reported. Labda kamera ndo ulikuwa imemrembesha. Sahi anakaa shosho. Watu wakomboka baya. Huyu ni mzee walai. Kwani amezeeka kwa wiki moja? Iko wapi rangi leo? No paint work. Opande anatumia S25 Ultra, Kanyari anatumia Camon 40 Pro. Andũ me wĩra. Mbona macho ya huyu wa pili inakaa ya kunguru mzee? Filters at work, si mkuwe wa true kama mimi, rangi ya thao. 22 years, hapa labda kinembe pekee. Wa Kanyari ni wa Kiraiko, wa Opande ni Makokis, learn these things. Yake ni mkopo. Guys, so mnataka kutuambia kwa club ni kuzuri kuliko huku kwingine? Ai. Nywele za red, kumbe alikuwa shetani kweli.
Opande alikuwa amemwekea filters. Kamera ya Opande ndio ilimrembesha. These are two different people, ni mmoja ni mnono. Kwani mtu akiamua kuacha dhambi anabadilikanga hadi sura from worse to more worse. Kanyari amekuja na version yake tofauti sana. This is something else bana. Ule alikuwa mali, I say. Hii ni milaya ya kawaida. A professional daily survival ni kukosa kuvaa panti, inua dress. Inua dress yake juu ya mbio kwake. Ukienda kwa Mungu kuna furaha, huko unakula neno. Kanyari ameanza tena kutupiga chenga. Kanyari amewaosha nyinyi. Hii ni maajabu. Mmoja anakaa tenje hapo. Not the same. Pia mimi swali imenisumbua sana. Ama si yeye na amevaa ile kitu kweli? Can someone confirm? Ni mrembo akiwa mlevi. Asking the same question. Kanyari atuambie kaa aha. Miss Opande huwezi okoka anytime soon. Kumbe anavutanga pia bangi. Meno. She's the one. Hata sauti ni yake. There is a way she talks. Kwa club hakuwa na sura ngumu hivi. iPhone inatoa picha smart. Kwani Opande alitumia AI? Two different people, the nose, teeth, no match. Cameraman. Ati baby I don't like argument. Anakaa yule shosho bila makeup mwenye kijana alimuoa. Not the same person, can't be. Labda, aha, hakai yule wa kusema nataka. But this lady is so cute. Sura inaenda ikibadilika daily, kwani ako na sura ngapi? iPhone na Tecno, michezo ya town. Hai, huyu sio yule aki. Hadi meno haziendani. Haki hii Kenya kila kitu ni scam. Two different people look alike. Ameamua kushine. That hairstyle makes her look older and she might be stressed. I refuse to believe. Usicheze na makeup bro. The Opande lady was there last week. Sikuwa nimefikiria hii. Hapa tunachezwa. Ule wa Opande alikuwa mali. Look at this one. Waangalie kama ako pantless. Shetani ni mwanamke. Is she the one? Hmm? So guys, what do you think? Ni yeye ama tunachezwa? Comment hapo chini. Bye.